Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya Dominika 25 ya mwaka C wa Kanisa, ikiwa leo ni tarehe 22 mwezi wa 9 2019. Ujumbe wa leo ni kwamba tutumie mali zetu kwa uaminifu, tukiwajali wenzetu na tukimtukuza Mungu. Kwa kufanya hivyo tutazawadiwa uzima wa milele. Hivyo basi, tuombe Mungu atujalie neema ya kutumia kiaminifu mali tulizo nazo na tukimtukuza yeye katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 16 aya ya kwanza hadi aya ya 13. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya wakili wako, kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake kila mmoja, akamwambia wa kwanza, wawiwani wa bwana wangu. Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50.
Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alitenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukua huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Neno la Bwana. Kama nilivyotangulia kusema katika utangulizi, tunaalikwa tutumie mali zetu kwa uaminifu, tukiwajali wenzetu na tukimtukuza Mungu, na kwa kufanya hivyo tutazawadiwa furaha ya milele. Somo la Injili linaeleza juu ya wakili ambaye alipewa mali na tajiri yake, lakini kwa kukosa uaminifu na uadilifu alianza kutumia mali hiyo vibaya, na mwisho wa siku tajiri yake alimnyang'anya nafasi hiyo na kumwambia atoe hesabu ya wakili wake. Rejea Injili ya Luka sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya 3. Mfano huu unatukumbusha kuwa baada ya binadamu kuumbwa, moja ya jukumu alilopewa na Mungu ni kuvitawala vitu vyote vya hapa duniani kwa uadilifu. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 28. Je, mali tulizo nazo ni vitu? Ndiyo, ni vitu, tena vilivyo chini yetu, ambapo inatubidi tuvitawale na kuvitumia, si kama tupendavyo, bali apendavyo Mungu, yaani kwa uadilifu. Mali hizi sio zetu, bali tumepewa na Mungu ili tusaidie sisi kwa sisi katika mahitaji yetu ya hapa duniani, na tukimtumikia Mungu aliyetupatia mali hizi kwa kuwasaidia maskini, yatima, wajane, wagane, vikongwe, wagonjwa, kutoa michango mbalimbali ya kanisa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa kufanya hayo, tunaufanya Ukristo wetu uonekane kwa matendo mema, kwani imani bila matendo ni bure. Rejea waraka wa Yakobo sura ya 2 aya ya 22. Na huu ni udhihirisho kuwa tunampenda Mungu. Na mwanafalsafa Robert Louis Stevenson anasema, huwezi kupenda bila kutoa, lakini unaweza kutoa bila kupenda. Aidha, mali kama mali siyo mbaya, lakini tatizo huanza pale tunapopenda mali kuliko Mungu na watu. Kwa hali hiyo tunakumbwa na baadhi ya changamoto kama kudharau mambo ya Mungu, kujifanya miungu watu, yaani kuabudiwa, wakati anastahili kuabudiwa ni Mungu peke yake. Majigambo, kujitafutia umaarufu pasipo haki, kiburi na kadhalika. Lakini tukumbuke kuwa kiburi ndicho kilivunja ushirika wa Mungu na Shetani, kwani kiburi hupingana na fadhila ya utii au unyenyekevu. Hata hivyo, Mtakatifu Agustino anasema kiburi huwafanya watu kufanana na mashetani, lakini unyenyekevu huwafanya watu kufanana na malaika.
Changamoto hizi ni sehemu yetu binadamu tunapokosa uadilifu ama uaminifu. Swali kwa kila mmoja wetu. Je, mimi ni mhusika wa changamoto tajwa hapo juu? Je, mimi ni kama yule wakili asiye mwaminifu? Tujitafakari jinsi tutumiavyo mali zetu. Kwanza, kama tunatumia vizuri, tudumu katika uaminifu huo. Pili, kama tunatumia vibaya, tubadilike kwa toba ya kweli na kuwa waaminifu, ili siku Mungu akituita kutoa hesabu ya wakili juu ya matumizi ya mali aliyotukabidhi, hesabu yetu iwe imesimikwa katika tunu ya uadilifu na tutastahili kuwa raia wa mbinguni. Kwa hiyo tumombe Mungu atujalie neema ili tushirikiane naye kwa uaminifu ama uadilifu, huku tukiwajali wenzetu na tukimtumikia yeye, na mwisho tutafurahi naye mbinguni katika umilele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Musa Muthengi Majura wa Jimbo Katoliki la Shinyanga, mwaka wa 3 katika seminari kuu ya Mtakatifu Anthony wa Padua Ntungamo Bukoba.